Ulisikiliza JamboKenya?
Unaposikia kibwagizo, tunakwenda kwenye mjadala wa JamboKenya, ambapo leo hii msikilizaji, kama tulivyokuwa tumekuarifu pale mwanzo kwamba ni siku ambayo tunaadhimisha International Day for the Elimination of Violence Against Women. Na katika studio zetu tunao wageni wetu wawili ambao ni wanadada. Tunaye mwanadada Beatrice Muraguri ambaye ni counseling psychologist, na tunaye mwanadada ambaye ni Margaret Wanjohi. Karibu sana, karibu sana Margaret Wanjohi.
Asante sana.
Na nafurahi kukuona na Mungu ni mkuu kwamba ulisurvive violence.
Yes, ni Mungu.
What happened on that fateful day? Kitu gani ambacho kilitokea hadi ukajikuta kabisa ukagundua da, maisha yangu yamo hatarini, alafu ukaweza vipi kutoka kwa situation hiyo?
Okay, yangu tu ilikuwa ni kama ndoto kwangu kwa sababu ilianzia tu kama kwa sababu ya kukosa watoto. Na si ati sikuwa napata watoto. Nilikuwa napata watoto bali nikipata wanaaga. Nilijipata kwa ndoa nikiwa na miaka 16. Nilipofanya mtihani wa class 8 sikuendelea na masomo kwa sababu hatukuwa na uwezo pale nyumbani. So nilipokuja Nairobi nikaajiriwa kazi ya nyumba, nikiwa pale tukapatana na jamaa na tukaona ni vyema tukae pamoja. So tulipokaa pamoja, nilianzia tu kupata mimba, nikipata mimba ya kwanza ikakuwa ectopic, ikafanya mpaka nitolewe mshiba moja juu ilikuwa imeburst tayari. Ya pili nilipopata naye mtoto akawa ako na shida, akatolewa akiwa na miezi 6 through operation, alikuwa na omphalocele, tumbo lake lilikuwa limefunguka lote, alikuwa limefungana. Akaweza kukaa kwa miezi 4 kisha akaaga. Yaani hiyo kitu ikaenda tu ikienda hivyo, nikipata mimba inatoka, nikipata mtoto anaaga. Pale nilizika watoto 4, alafu ndio mambo ikaanza kukua kigeugeu. Kwa sababu my mother in law tulipozika mtoto wa mwisho, alikuja na akaniambia kwamba anataka kusaliwa na ni lazima kijana yake aoe bibi mwingine. Kwa sababu mimi huwa nazaa watoto wakiaga. Na akaniambia kwamba nikizaa mtoto mwingine na age, niwe tayari kupeleka kwetu, nikazike kwetu. Kwa sababu hawako tayari kubadilisha saba lao na kuwa la kaburi. So mambo yakaenda yakawa mbaya pale, hadi ikafikia wakati nikasema nitapata mtoto mwingine na nikaambia Mungu nisaidie tu nikipata huyu at least apone, niponye ndoa yangu. Nilipopata yule mtoto kisha akaaga. Kwa muda wa siku 2 tu. Alipoaga mambo ikawa si mzuri sana. Familia ikakaa chini wakasema nirudishwe kwetu, tuende kwetu tukaangalie ni nini mbaya na kukakosa jambo lolote. Wakasema juu mtoto ameaga, wacha mimi nikae na mamangu, at least ni kama kuna vile hatupelekani na my mother in law, ndivyo alisema niweze kuponya vizuri. Juu nilikuwa nimeanza kuanguka, nikianguka na sirai, yani nilikuwa depressed kabisa. Nilipokaa pale nyumbani kwa muda wa wiki 2, bwanangu alienda akanisimia simu. So vyenye nilikuja, mamangu alijua nimerudi clinic Kenyatta, lakini nilienda kwangu nyumbani, tulikuwa tunaishi Kawangware. Nilipokuwa naenda pale, mwenye alinifungulia mlango kwangu kwa nyumba yangu ni msichana. Nilikuwa namjua juu alikuwa ameajiriwa kazi ya nyumba hapo kwa my mother in law. Alipofungua mlango nikaweza kuingia, niliingia na yani nikamsukuma ndio niingie, juu alipoona ni mimi aliniambia, wewe umekujia nini kwangu na wewe unasanga watoto wakikufa? Mimi ndio nitasalia bwanako watoto, hata niko na mimba, nimebeba twins miezi 6. So tulifutana pale, mimi nikaingia. Nilipoingia kulikuwa na masiwa natayarisha chai jikoni. Mimi niliingia direct. Sikufunga mlango. So ile time tu ya kupinduka niliona mtu kitu inakuja. Nikafunga mlango. Kumbe ni ile maziwa alikuwa anajaribu kunimwagia. So ilimwagikia lakini hakuchomeka sana miguu. Alipopiga nduru sasa mzee tulipatana naye akiamka. Akashtuka akaniuliza, umekujia nini my dear? Sasa nilikwambia ukae home ni mimi nitakukujia. Kamwambia nimekujia manguo zangu zote juu naona tayari ushaoa. So ile kitu ingine nilisikia nikifutwa. Msichana na kisu, ananidunga, ananidunga. So na mimi nafurutana na nataka kujificha na mzee, lakini na yeye anikingi. So ndio nikamwambia wacha nitoke. Tulipokuwa tunafutana ndio nitoke, juu msichana ananisukuma ndani afunge mlango ndio naye aingie kwa bedroom, msichana aliweza kuanguka. So ile kitu nilisikia tu ni kofi kutoka kwa mzee. Wewe unataka kuoa fulani na unasanga watoto wakikufa na amenibebea mapacha. So ile kitu ingine nilisikia mimi nilikuwa nasikia damu inatiririka kila mahali, visu nadungwa na msichana. So nilipoenda kujikinga kwa mzee, yeye alinirusha kwa ukuta, akanigonga. Juu nilikuwa only 2 weeks kutoka nifanyiwe upasuaji, matumbo yote iliweza kumwagika juu alinigonga teke.
Ilipomwagika from there nilisikia tu mom, kuja nimeua Magi na ukuje na polisi. Juu mimi nilianguka na nikasirai tu. Nilipojisikia ile kitu nilifanya tu ni kuchukua kitambaa, nikaweza kufunga matumbo yangu na nikakaa chini. Alafu kidogo kidogo nikasimia. So ile kitu ya mwisho nilisikia ni risasi zikifyatuliwa juu juu. Sasa watu wamekuja ni wengi, hawataki nitolewe, wanasema mimi ndio wanajua, waone kama nimekufa. Yaani kukawa askari wanatapakasa watu waende. So ile kitu ingine nilisikia tu kwangu nikiwekwa kwa boot na nilisikia nimefika police station. From there tukafile case. Walikuwa familia imejiweza, iko na pesa, wako sawa. So wali have kuuza saba moja, wakakuja wakahongana huku. Ile tulienda mentioning for 2 years. Wakati wa hearing ulipofika, hiyo siku nilijipata pale na watu wangu peke yangu. Nilipoenda kuuliza huko kwa ofisi kwa clerk, aliniambia, "You are Margaret, yeah. Sinaona ulikuwa hapa na ume withdraw case. Hii signature ni yako, ulisema uli withdraw case, hakuna case. Na uende nyumbani, hatutaki sinema." Na ikakuwa hivyo, na ikakuwa hivyo up to date.
Police station gani?
Tulikuwa Kibera.
Kibera Police Station.
Kibera Law Court.
Kibera Law Courts.
Yes.
Na
Wakati uko kwenye ndoa, umpata mtoto wa kwanza ameaga, wa pili, wa tatu, wa nne. Ningependa kujua mme wako wakati huu wote, hali yake iko vipi, mudi yake iko vipi? Manake sasa hapa nimeona sana sana umekuja ukazungumzia kwamba baada ya wewe kwenda ukapata yeye mwenyewe anakupokea vipi, ama hizi taarifa zinapotokea kama ya mume na mke mlikuwa vipi?
Hapo siwezi mwekelea hata alikuwa ananishikilia vizuri juu nilikuwa naenda hospitali naona gynae ananisimamia. Ikisemekana niko na hii shida ananilipia, natibiwa. Wakati nimelazwa huko anakuja every day. Yani alikuwa sawa kabisa. Alikuja tu kugeuka mara moja.
Hawa watoto wakati, manake mengi hutokea wakati mnaketi kama mume na mke, wakati kama ule alikuwa anakuhimiza, was he also stressed ukimwangalia?
Yes, alikuwa stressed.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.